Amewasili Kibwezi.
Katika kile kilichoonekana kuashiria umoja wa viongozi wa Ukambani licha ya tofauti zao za kisiasa, Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto walizindua mradi wa barabara kutoka Kibwezi hadi Migwani ambayo itaunganisha kaunti za Machakos, Makueni na Kitui na ambayo itaelekea hadi Garissa kwa gharama ya shilingi bilioni 18.
Maendeleo, even when it is a constitutional right for maendeleo everywhere in Kenya, but people must lobby.
Na mwananchi hataki porojo, hataki ukubwa, mwananchi anataka maendeleo.
Si haja yetu sio nani atapata sifa kwa ujenzi wa barabara hiyo. Haja yetu ni barabara ijengwe, ihudumie watu wa kaunti hii na watu wa taifa letu la Kenya.
Na hata wale tunapingana nao, mimi nawaomba kila siku, jameni, wacheni matusi. Kama mnataka tushindane, tushindane juu ya sera.
Ziara ya Rais Kenyatta Ukambani ikiibua msisimko wa kisiasa katika eneo hili ambapo vyama vya Wiper, Maendeleo Mashinani na Jubilee vinatafuta mshiko. Mawimbi ya kisiasa ya mrengo wa upinzani nayo yakielekezwa katika mkutano wa wajumbe wa ODM na mapokezi ya mbunge Matthew Lempurkel katika kaunti ya Laikipia, ambapo kiongozi wa ODM Raila Odinga na kiongozi wa Amani National Congress Musalia Mudavadi walifufua mazungumzo kuhusu uwezekano wa viongozi hao kuja pamoja katika muungano wa kisiasa unaojitaja kama NASA.
Lakini la muhimu ni ile message ya unity, message ya umoja. Hiyo ndio itatia motisha kwa wapigaji kura katika eneo zote za Kenya.
Kwa hivyo sisi yetu itakuwa sawa, mimi na hakika tutakuwa pamoja. Ndio niliwaambia walipokuwa wananihoji, nikamwambia ati watch this space, angalia hii, tukianzia mwezi wa Februari mwaka ujao utaona vile tutaingia kwa kiwanja. Sawa sawa.
Maendeleo gani hiyo hamjafanya miaka 4 ambayo unataka kufanya leo? Hawa ni waizi, ni waporaji.
Wakenya mumefumbwa macho, mumetumiwa kufuata njia za ukabila. Mtu anaenda pale hata kama ni wa kabila yako na ni mwizi, wewe hautapata huduma.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.